Tuelekee Kenya ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameanza rasmi ziara ya siku mbili katika jimbo la Kisumu. Hii ikiwa ni ziara ya kwanza katika ngome ya kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Odinga, tangu walipotatua tofauti zao za kisiasa miezi 9 iliyopita kupitia kitendo maarufu kilichojulikana kama the handshake. Vilevile hii ni ziara ya kwanza tangu uchaguzi mkuu uliopita. Kenyatta ambaye alipokelewa na Raila Odinga na wameendeleza ajenda ya kufanya kazi pamoja. Ziara leo ni kufungua huduma za afya inayowiana na ajenda kuu 4 za Rais Kenyatta na kuanzishwa kwa ujenzi wa barabara.
Tumeungana na ndugu yangu na tukasema kama kuna kitu kimoja ambacho tutatimiza pamoja ni kuhakikisha ya kwamba tumepigana na ufisadi katika taifa letu la Kenya na kuhakikisha ya kwamba wafisadi hawatatembea barabara zetu za Kenya. Kwao ni jela, ni kweli. Na tumesema hatutaki watu walete ukabila kwa vita ya ufisadi.
Rais Kenyatta aidha ameonekana kuendeleza vita dhidi ya ufisadi na kuwataka waliohusika na ufisadi kubeba mizigo yao badala ya kukimbilia jamii kwa madai kuwa jamii yao inalengwa kisiasa.
Hii siasa ya taifa letu la Kenya ambaye kila saa ni mashindano, ambaye mashindano wengine wanaingia serikali, wengine wanabaki nje ya serikali, hatuyataki hayo mashindano ya aina hiyo. Tunataka mashindano ambayo itatuwezesha kuhakikisha kila jamii na kila Mkenya atakuwa akiona serikali ni yake na ako ndani yake.
Hapa Ahero ndio Jaramogi na Mzee Jomo Kenyatta walikutana hapa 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 na wakasalimiana. Ndio sababu tulisema handshake tutaleta mashinani. Ndio sababu tumekuja hapa kuzindua barabara na kuanza vile vile mwenendo mpya.
Viongozi hao kesho watazuru kaunti ya Siaya ambapo watapewa shahada katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga kwa mchango wao katika kuleta amani nchini Kenya.